Timu yao ndio hii, wanaiona na bolu imetembea juzi, wameiona. Kwa hiyo wanatakiwa tujae tu uwanjani, tuje kwa wingi uwanjani. Sisi sio kama hao wengine. Simba inajulikana, pira linajua zuri, pira la inaonekana. Basi tunachofuata burudani kabisa. Sio kama wale wengine bora kupata. Yaani bora upate tu ushinde pointi 3 alafu unarudi nyumbani, lakini magoli yenyewe mkokonokwa. Si hatuko hivyo bwana. Si tunatakiwa kupiga mpira mzuri na tuhakikishe kabisa sambusa zinatembea, tuna create nafasi na tunafunga. Asante.
MZARAMO hapa hapa, MZARAMO hapa hapa.
Niambie.
Ngoja pande gari. Bwana wewe mtu mkubwa sana hiyo. Bwana, mchezo umekamilika hapa na chama lako limeondoka na sare ya goli 1-1. Al Hilal Omdurman kwa ushirikiano wenu kaja Dar es Salaam, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, michezo mitatu hajafungwa hata mchezo mmoja. Namungo kaumia, Namungo sare, Azam kaumia na nyinyi mmetoka sare. Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema leo tunataka tumfunge Al Hilal hata kama rafiki yetu ili tuwaonyeshe wale wenzetu namna gani watu wanatakiwa kufungwa. Lakini imekuwa sare MZARAMO. Umeonaje mchezo?
Kweli mchezo ulikuwa mzuri, lakini tulikaa pia tumeangalia ya mbele. Viongozi wamekaa wameangalia ya mbele, jinsi gani wachezaji kuwatumia. Umeona, ndio maana wakawatumia wale ambao waliokuwa wapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Aliyopata nafasi alikuwa Inonga Baka peke yake, kwa sababu alitoka kwenye majeruhi na akacheza mechi moja, lakini leo akaunganishwa ili mradi aendelee kutengeneza fitness yake, umeona, ya mechi. Kwa hiyo ina maana hatukutolea macho kuja kumfunga. Kama tungetolea macho kuja kumfunga, ungewaona wale kina Chama wanaingia. We mashabiki wale, si unaona Chama alivyotoka tu watu wametapika. Sasa akaye aingie kipindi cha pili alafu tunataka ushindi kweli? Ina maana tumekuja, hawa ni ndugu zetu, ndio tunaowakilisha nao kimataifa peke yake njia ya klabu bingwa. Kwa hiyo tumekuja sisi wageni wetu, tumekuja kuwafariji. Kwa hiyo hiki kilichotokea wao kwao furaha, wanaona wamepata kipimo, lakini wajue kabisa tumewawekea robo. Hatujaweka kikosi kamili. Kama tungetaka kumpiga vizuri, basi tungeweka kikosi kamili. Mara ya mwisho wanakumbuka tulimtia 4 hapa. Ina maana Simba tukimpata mtu wa kimataifa
Kwenye ile Super Cup, Simba Super Cup eh? Ligi klabu bingwa.
kwenye ligi Simba Super Cup tuliwatia 3 nadhani. Kwenye ligi tuliwatia huku 4.
Wakaumia pia.
Waliumia. Kwa hiyo ina maana utakapocheza na Simba na wewe ukionekana kwamba mwenzetu wa kimataifa mwenzetu, basi gharika itakayokukuta kwa Mkapa sio ya mchezo, gharika itakuwa kubwa sana.
MZARAMO, kwa ulivyoangalia Al Hilal Omdurman, vipi ingekuwa wenzenu hapa wangepona?
Yes. Si tayari walishaumizwa na hawa hawa.
Leo wangekuja tena wangepona?
Watapona wapi? Wao si wamezoea ile piga mbele kulpu, umdondoke mtu tumboni aunganishe afunge, au kipa puu apige kampa mtu afunge. Sasa hao wasingefanya hivyo kwa sababu wanajitambua. Wanaocheza nao wanakuwaga hawajitambui. Sasa hawa wanajitambua. Haiwezekani kipa akae akampigia mshambuliaji Mayele pale funga, haiwezekani. Kwa hiyo ina maana wangepata tabu tu. Wamewazoea wale wale wa hapa. Wakifanya hayo mambo ndo wanapata kushinda, lakini kwenye hii haiwezekani. Hawa wangekuja hawa hawa walishawatonisha kidonda, wakawaondoa kwenye kombe la washindi, wamebaki sasa huko kombe la washindwa.
Mchezo unafuata kimataifa ni Simba nchini Guinea dhidi ya Horoya, klabu bingwa barani Afrika. Hatua ya makundi inaanza sasa. Kwa namna ambavyo wana Simba mnamshawasha na kimataifa, tunategemea nini kutoka kwenu?
Tunayotegemea makubwa, kwa sababu ndio tumekuja sasa kuhakikisha kwamba timu yetu inaenda kucheza kimataifa, na hii ndio tulikuwa tunasubiri kwa hamu. Tulikuwa tunaona tunachelewa, sasa hivi sasa tunaona mambo yashafika, kidile mwali kifika. Kwa hiyo inachotakiwa sasa, wana Simba wote tujipange juu ya kuisupport timu yetu. Tunakwenda huko tukaokote pointi 3, alafu tuje hapa kwenye kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali hapa kwa Mkapa hapa.
Sawa dogo, umemwonaje leo?
Yupo ni mchezaji mzuri yule, bado hana mechi fitness kwenye mazoezi. Ujue alipotoka hata wenzetu walikuwa wanasema hajacheza muda mwingi, lakini tunamuona, unamuona kabisa anaziba njia, anafanya vitu vikubwa. Leo alitaka kujaribu kupiga shuti moja, unaonekana mguu wake kwa kupiga sio mchezo. Kwa hiyo alikuwa anafanya vitu, anapiga pasi. Nadhani leo pasi moja tu ndo, pasi mbili tu ndo alipiga hazikufika, lakini zile nyingine zote anazopiga zinafika, tackling nzuri. Kwa hiyo tunapokwenda anatufaa. Ina maana kama Kanuti atakuwa injury, basi yule anaweza kuziba ule mwanya wake.
Kanuti akiwa hayupo maana yake Sawa dogo anavaa gwamba, si ndio?
Lazima lazima lazima. Kanuti kama hayupo Sawadogo lazima avae gwamba, lakini anapoendelea akizidi kuonyesha jitihada anaweza akamvua. Ndio maana unaambiwa Simba kila mchezaji anatakiwa Ajitume kwa aina yake ila hali aweze kujihakikishia namba. Lakini kwa sasa hivi Kanuti kama ninavyokuambieni, akiwa Kanuti watu wanamuita nani? Wanamuita nani?
Putin.
Putin. Anaitwa Putin. Kwa nini anaitwa Putin? Kwa roho mbaya aliyokuwa nayo. Hata akiwa vitani unamuona kama yuko juu ya ndege kule anawarushia kwanza chakula wapinzani wake wakusanyike pale pamoja, afu anadondosha mibomu, wanakufa wote. Ndio maana sasa pale akishadondosha wanakufa wote, watu wakasema ah, wewe bwana haufai. Nchi zingine aya, sawa dogo, anaenda kubakia sasa kuwaomba radhi wale waendelee kuishi kama kawaida.
Bwana Baleke amepata tena tatizo. Baleke tangu ameingia amekuwa akipata maumivu mara kadhaa. Je, ni aina ya uchezaji wake au tu watu wanampania au ni nini ambacho kinaonekana kinamsumbua majeraha tena na leo?
Majeraha nadhani sio makubwa kwa sababu tumeona majeraha sio makubwa, injury ni ndogo tu. Hata Sako amepata injury umeona, lakini Okra pia amepata injury.
Okra pia
Zile ni ndogo tu kwenye mpira ambazo unaweza kukaa kama dakika 10, 15 kama umepumzikia muda uwanjani ukaweza kugeni. Kwa hiyo ina maana hilo sio shida kwa uchezaji wake na kujituma kwake, nguvu alizonazo lazima atapata ile, kwa sababu Baleke sio mchezo, unatakiwa kumtaja vizuri. Jen Otosi Haaland mweusi, magoli Baleke Mobimba, hatari yule mtu anatisha.
Baleke. Ndio jina lake.
Majina mangapi? Majina mangapi?
Ndio jina lake hilo.
Na bado mawili sijakumalizia.
Malizia.
Yaani yule jamaa yule siku aliyozaliwa kulikuwa na neema kwao, siku tatu mvua imenyesha, siku tatu haijakata, siku anayozaliwa.
Haya, jina lake.
Kwa hiyo huyu mtu kaja kwa neema. Kwa hiyo kwenye Simba hii wala hatuna wasiwasi, tulikuwa tunahitaji mtu kama yule. Yule ukikaa beki zako ukikaa nao, basi jioni kama saa hizi umwekee pipa na mabarafu, umtie mule akae japo dakika 5 ili miguu yake iwe sawa ukimkaba yule. Kwa hiyo ina maana kazi ipo pale pale, na tunawaambia tu wale wote waliojifanya wajanja mwanzo, sasa hivi sasa ndo wakati wa Simba inalipa madeni. Kama unakumbuka alianza KMC, alijifanya mjanja hapa. Unakumbuka?
Sare ya usiku 2-2.
Ilikuwa ngapi? 2-2.
2-2.
Akahamisha uwanja akasema hapa kwa Mkapa hawa boli itatembea. Akapeleka Michokolani Mwanza, akachezea 3. Sawa sawa, eh? Lakini akatoka hapo akaingia Mbeya City, alijifanya mjanja kwake. Akaja hapa akachezea 3. Sawa sawa, eh? Akatoka huyo KMC.
Azam FC.
KMC kwanza.
KMC.
KMC. KMC akaja Mbeya City, akaja Singida akachezea 3.
Suna. Prison.
Kwa hiyo akawa mwingine huyo Azam anakuja. Kwa hiyo tunategemea na yeye kumuua, naye tujue kumuua na huyo mwingine bora kupata, tumalize madeni yetu tunayodaiwa.
Sasa MZARAMO, kuna ugumu gani hii kuanza away kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Alafu then tarehe 18 na Raja hapa, wababe hapa.
Kwanza sie kokote tutaanza. Ukianza unajua unapoanza ugenini we ndo mbabe. Unajua eh? Ukianza ugenini we ndo mbabe. Kwa hiyo tunaenda kuaga kwa wale nani?
Kwa na wenzenu pia wababe. Na wenyewe wanaanza ugenini. Ndugu zenu.
Sijui upande wao. Upande wao mimi sijui. Kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo hiyo mimi sijui, lakini naisikia tu inaitwa
Una taarifa kama wenyewe wanaanza
Monastir.
Monastir?
Monastir, lakini AKA wanasema ball haramu.
Tunisia pale.
Ball haramu.
Kwa sababu inaongoza ligi kule.
Ukiwafanyia uharamu, si wapinzani wa Club African wanajiita ball haramu. Nimewafuatilia. Kwa hiyo ukienda kucheza nao, ukiwafanyia ubaya wao wanafanya ubaya zaidi. Kwa sababu ndio maana wakajiita ball haramu. Wao wanataka kufanya mema, lakini kwa kuwa wao wakienda wanafanyiwa ubaya, basi na wao wanafanya sana ubaya. Umeona? Ndio maana hata unajua aliyomtoa kamtoa bingwa. Umeona? Kwa hiyo ndo anamsubiria huyo waende huko wakanywane nywele.
Sasa ya Samba Roketo, mpira wa Robertinho lakini pia na Pep Guardiola.
Sisi
Kila mtu amekuwa na formation yake. Unaona chemistry inakuja kuja au bado?
inakuja kwa sababu usiweze kuihukumu mechi ya leo. Mechi ya leo kama ulivyoiona kwenye kikosi cha kwanza, kama nilivyokuambia, ameanza mmoja na ambayo alikuwa majeruhi. Lakini ukitaka kuhukumu sasa kuona chemistry inakuwaje, angalia mechi iliyopita. Ya kweli tulikuwa tunahitaji pointi 3 na tumecheza na shangazi yake mtu, umeona tulichomfanya.
Shangazi yake tena?
Shoga yake. Shoga yake.
Shangazi yake mtu.
Shangazi yake nani?
Shangazi yake mtu. Mimi nadhani mnamjua shangazi yake mtu. Tumecheza naye kaja na wenyewe wakaja. Umeona, wakaja hapa kuangalia, wakajua kwamba atashinda. Lakini kitendo nilichomfanya ilikuwa kufuru minallahi, haijawahi kutokea.
Hata wao walishinda jana, lakini MZARAMO walishinda dhidi ya Namungo ile.
Wameshinda, watu wote tumeona katika mechi zao zinaweza kufika 7. Yaani ukifunga, yani wakishinda lazima goalkeeper ampe mtu afunge.
Mpira mwingi.
Alafu amwambie Mayele. Amepewa pia jana.
Yaani lazima goalkeeper ampe mtu afunge.
Ya nini? Bodi Dida alimpa.
Baada ya kushafunga sasa anakuja kufanya balaa, akipigiwa himo kadaka, akipigiwa lakini ile azima yake inakuwa ishatimia. Kwa hiyo ukiwa ushindi wa namna hiyo kimataifa tunawasubiria shirikisho tuone wanafikaje. Kwa sababu hiyo ndio idara yao. Sasa wale kule ndio maana huyu nikamwambia akicheza na Al Hilal hapa, Al Hilal hayo asingeyafanya. Ya goalkeeper kumpa mchezaji afunge, asingefanya hivyo.
Kwani Dida alimpa pale?
Ah, bwana we.
Si alitoa huko afu.
Katoa wapi bwana? Mpira umekuwa hivi, kwa nini asingepiga nje, anapiga pale kati? Mpira angepiga kule nje, si kwa mwenyewe. Kwa nini kaupiga pale kati? Na kaupiga kidogo, mtu kachukua, kajifanya kama anaruka.
Mchezaji wao ndio alizubaa kwenda kuchukua ule mpira.
Ah, hapana, huwezi kupiga kati.
Ukamfikia kwa Aziz Ki.
Wewe ushamuona goalkeeper anataka kuanza mpira, akaanza hapa katikati, mpira unaanza huku. Huwezi piga mbele, lakini unaanza pale kati, akipokonywa unafungwa, kwa sababu mchezaji unayemtegemea pale anaangalia goli lako huku angalii. Kwa hiyo akija kugeuka kapokonywa, unafungwa. Kwa hiyo hamna mchezaji asiyoelewa. Ile imetokea, tunajua tu kwamba mechi zao zote 6 7 lazima matatizo hayo yatokee. Aidha goli moja au goli mbili. Ndio maana kuna mechi moja na waita bora kupata, wali mchezaji alijifunga mwenyewe.
Mzaramo. Mzaramo, naomba niondoke, naomba niondoke.
Wasalimie, wasalimie.
Asante sana.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.